Ujiandae. Siasa inataka pesa mingi. Kama una pesa mingi, ngojea kidogo, tafuta pesa mingi, usimame mbele. Hiyo ndio ukweli wa mambo, na hata kama hutaambiwa, mimi nakwambia. Oh, mheshimiwa, najua mtu akiamua kusimama ubunge, huyo si mtu hivi hivi. Na hata mtu akiamua ajitokeze kwa kiwanja anasimama, don't underrate that person. Hujui mahali amepitia na mahali anaenda. Huenda ikawa leo tuko na yeye hapa na kesho atakuwa mbunge. Osele si tulikuwa na yeye hapa chini, na mwisho Osele alikuwa mbunge, si ni ukweli mheshimiwa? Oh, hii ni media. Nimesikia unataka kusimama Karachuonyo, unataka kutoa mzee, lakini nakuomba ujipange. Usipojipanga huko huwezi chukua kiti. Osele tulimtoa hapa hapa Mathare hapa hapa, na tulimpeleka nyumbani akawa mbunge. Kwa nini wewe usiwe mbunge? Lakini lazima usikie ushauri ya wazee. Na sijui unataka kusimama na UDA ama unataka kusimama na ODM, kwa sababu chama yetu ni Raila, hata si ODM. Chama ya Jaluo ni Raila Amolo Odinga. Na kama unataka mambo ya UDA, hata hii microphone huwezi shika tena, siwezi kukupatia. Raila anajua hii maneno, hii mambo yako ya kusimama anajua, na kama hajui sikupatii microphone. Hebu ambia wananchi juu watu wa Karachuonyo wako hapa.
Okay, asanteni sana kwa mara ya pili. Hii maneno ya kusimama nimejiandaa tu kwa sasa hivi na ndo tunaanza kama wanarika, na ni nyinyi wazee ndo mtatupatia hekima. Oh, okay, asante sana. Okay, nasema hivi, asante sana. Okay, najaribu kusema hivi, ni nyinyi wazee ndo mtapatia vijana hekima venye tutafanya hiyo maneno alafu tuingie hapo ndani, ama namna gani? Sasa ndo maana nasema hii maneno ni mimi ndo nimejiandaa, ni mimi ndo nimejitayarisha kibinafsi nikuje hapa juu hakuna mtu mwenye Raila hawezi kuja kunitoa huko kwa nyumba, ni mimi ndo najitolea, alafu baadaye watu wa media wana expose kila kitu, alafu nakuwa Raila ananijua tu, ama namna gani? Si ni hivyo tu? Siwezi kaa hapo kwa nyumba alafu naongoja ati Raila anijue. Ni hapa tu ndo Raila atanijua, na hekima yenu ndo itafanya Raila anijue. Mtanipatia njia, alafu mzee atanipatia hekima kidogo kidogo vile wanafanyanga hizo vitu, alafu tunakuwa tu kwa line.
Asante sana. Huyo kijana mdogo bado ananingojea nimpatie hekima ndiye asonge mbele. Ukweli ama si ukweli? Ujiandae. Siasa inataka pesa mingi. Kama una pesa mingi, ngojea kidogo, tafuta pesa mingi, usimame mbele. Hiyo ndio ukweli wa mambo, na hata kama hutaambiwa, mimi nakwambia. Osele tulikuwa tunalala na yeye kwa nyumba moja, na saa hii anaitwa aliyekuwa mbunge, aliingia Anthony Oluoch huyu. Mimi ndio nilimleta hapa na nilimuuliza swali ya pesa kwanza. Akiwa na pesa mingi aliniambia ako na pesa mingi, na kweli aliingia. Aliingia ama hakuingia? So young man, politics is all about money. Ukiwa na pesa kuongea na hao watu ni rahisi sana hao.
Hawa wataki polisi. Polisi number one is money. Number two money. Number three money. That is the truth. Hata hawa watu wa media saa hii, ukitaka hii kitu ipeperushwa juu zaidi, money. Talk to them here. Ukitoka hapa lazima uongee na hao. Yao ndio wanasukuma hii kitu juu. Ukweli hapa si ukweli? Lakini msiitize mingi, bado ni kijana kidogo. Kwa hayo machache chairman, unaweza rudi kukaa. Kwa hayo machache bwana chairman, mshikilie huyu kijana mkono ikiwa anataka kiti kubwa. Hatuwezi jua mambo ya Mungu. Tunaweza ongea hapa kimzaa na kumbe kesho huyu atakuwa mheshimiwa. Si ni ukweli? Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Asante sana, Senator. We have a lady here.